Jumba la ghorofa nne kuporomoka katika eneo la Rongo siku ya Krismasi. Wakazi wameshangazwa na ukonokono katika kumaliza operesheni ya kusafisha vifusi na kutangaza iwapo hakuna mtu mwingine aliyenaswa ndani. Bernard Ojwang anatujuza zaidi kutoka mjini Rongo.
Naam, asante sana. Vile nilivyosema, bado tumekita kambi hapa mahali ambapo jengo hili liliweza kuporomoka. Ni kisa ambacho kiliweza kutokea siku ya Christmas tarehe 25, na kulingana na wale ambao tuliweza kuzungumza nao siku ya kisa hicho, sana sana mafundi walikuwa wanasema kwamba kuna baadhi ya watu wao waliweza kuchukuliwa na kuletwa mahala hapa kufanya kazi, huku wakisisitiza kwamba watu wao bado wako hapa, jambo ambalo halijapingwa na katibu mkuu wa serikali ya kaunti ya Migori Bwana Oscar Lima.
Watu wako, watu wako.
Wewe umekuwa ukifanya hapa?
Mimi nimefanya hapa nyingi sana. Wenye walichukuliwa kwenye kiwanja huko, wakuje wafanye kazi hapa. Hadi tukawaruhusu wakuje wafanye kazi.
It's for that reason that we are still here to try and make sure that we carefully but diligently move through the rubble to see that anyone who may be trapped there is actually rescued. And we've checked with all the nearby police stations to see if anyone filed a missing persons report. So far, there is none.
Na vile unavyotazama ni siku ya tatu baada ya kisa hicho, hakuna kinachoendelea. Na kulingana na wale ambao tuliweza kuzungumza nao, wanasema kwamba hapo jana jioni kulikuwa na baadhi ya maafisa kutoka shirika la MCA waliweza kufika mahala hapa na kusimamisha zoezi hili hadi pale watakapokamilisha uchunguzi wao. Ni jambo ambalo halijafurahisha wakazi wa eneo hili, huku wakilaumu vikali serikali kuu na serikali ya kaunti.
Even us we are so surprised. But naomba serikali, Bwana Mr. Ruto aangalie hii jukumu vizuri juu hata sisi wa hapa Rongo tulimpigia kura.
Mkasa kama huu haihitaji serikali ya ugatuzi peke yake. Hii huenda wamelemewa.
Na tunavyozungumza, watu wanne waliweza kuokolewa hapa na waliweza kupelekwa katika hospitali ya Rongo ambapo waliweza kupata matibabu. Na kulingana na ripoti ya polisi, hakuna yeyote ambaye ameweza kujitokeza na kusema kwamba mtu wao amepotea, na wanasema kwamba bado wanaendelea na uchunguzi wao. Kumbuka kwamba bado tuko hapa, ifikapo mwendo wa saa 1 na vilevile saa 3 utapata habari hizi kikamilifu. Jina langu ni Bernard Ojwang.
Asante sana Ojwang kwa taarifa hiyo. Baada ya